Asiye na kitu, anampenda aliye na kitu. Niwe na neno fupi tu kwamba vijana, kazi hii, mimi mwenyewe ni kijana, niko katika kazi hii, lakini yako magogo, viko vipande vya nani, lakini ninavyomwelewa Roho Mtakatifu huwa anaongeaga kitu kinyume na akili za watu. Yaani watu wanavyowaza, yeye anaongea tofauti. Yaani anaongea kinyume na vile unavyowaza kibinadamu. Kwa sababu ninasema nilikuwa sehemu nimekaa na watu, niliona watu wanachangamka, watu wanafurahi, lakini ananiambia unaona watu wao wanafurahi, wana matatizo makubwa, wasio wanafurahi uongo, wana matatizo nyumbani, wewe ndio wa kuwasaidia. Ndio nilipomshangaa Roho Mtakatifu anaeleza kinyume na akili za wanadamu, mtazamo. Kwa hiyo unapofanya kazi kama hii, ujizatiti, uwe una maombi, kwa sababu utakutana na mambo yanayokukatisha tamaa, lakini lazima usimame.
Amina.
Kwa kusema hivyo, ni wainue wazazi, usiwe na maneno mengi, kwa sababu nyie mmezaa watoto hao. Usiongee maneno mengi ili kuwaisha watu.
Amina.
Karibu.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Mimi naitwa Mchungaji Mwakitalu na ni mzazi wa hawa vijana. Nisijidai sana kwamba nina uwezo sana wa kufundisha. Niseme tu Mungu ninamshukuru kwa kunipa watoto wazuri.
Amina.
Hakuna mzazi ambaye ampendi mtoto anampeleka kwamba afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.
Lakini pia sina maneno mengi sana kwa sababu mimi ni mzazi kama alivyosema MC. Sitaweza kuwaongelea uzuri wao, uwezo wao, maana yake ni sawa na kujiongelea mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji Mwasubila ni baba wangu wa kiroho na ndiye aliyenisimika kwa ajili ya uchungaji. Niliona maono kwamba ninaitwa nitumike, nikachenga chenga sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekimbia kimbia sana kwamba hii kazi ni ngumu. Wakati mwingine nilikuwa naangalia mazingira yanayonizunguka kwamba nikiwa mchungaji mimi muda nitakuwa nao sasa wa kutafutia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu mbele yenu, wakati nilipokuwa namtembelea mchungaji pale, nimehudumu sana PCG pale kwa mchungaji Mwasubila. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye zikagongana, mchungaji Mwasubila aliona maono siku hiyo naikumbuka, akasema, Mwakitalu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongea yale ambayo Mungu amenionyesha, lakini ninajificha kwamba hii kazi ni ngumu sana. Ikabidi tu nione kwamba nimsikilize mtumishi pale, tukaanzisha huduma kule Swaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea nikiwa chini ya mchungaji Mwasubila ambaye amemaliza yote kuhusu hawa watoto.
Amina.
Haleluya. Wanahudumu mara nyingi sana. Lakini pia niwashukuru sana wachungaji wote ambao mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kwa ajili ya watoto hawa. Na nikushukuru sana mchungaji Mwasomola ambaye tunafahamiana siku nyingi, lakini hao watoto ulikuwa huwafahamu. Ninamshukuru kwa sababu juzi aliuliza akasema, hivi baba, huko ninaitiwa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Mwasomera anawafahamu, angeitwa yeye wala isingekuwa shida. Huyu hapa ilikuwa shida kidogo kwa sababu hakujua kwamba ni kitu gani anaitiwa. Mimi kabidi nimfafanulie kwenye simu, na ninakushukuru sana baba, umeacha shughuli zako, umekuja kwa ajili ya kuwawekea mkono watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina nafasi nzuri ya kumwambia mchungaji mmoja mmoja. Huyu ni mzee wangu sana, naye ni mchungaji ambaye wakati niko huku Nzovwe nilisali sana kanisa hili kwa mchungaji Charanda, tukiwa na mama pale, nikahamia kule, hatimaye nimekuwa mchungaji. Huyu baba tumekutana sana kwenye PCG. Haleluya. Alikuwa anatembelea sana hapa na leo yupo. Ninakushukuru sana baba. Ndugu yangu nakushukuru sana.
Tulikutana kwenye semina ya siku 3 ya askofu hapo, ndio ikawa mara ya kwanza kukutana naye, na yeye nilivyomuona nimefarijika sana.
Amina.
Na wengi wengi ninawashukuru sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nishukuru timu nzima ya watumishi wa Mungu kutoka Yela kule. Mungu awabariki sana. Kwa mchungaji Mwasubira awabariki sana. Naomba niwasimamishe vijana wangu ambao nimekuja nao, Mchungaji Mwasubira na wengine wengi muwafahamu. Naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni vijana wangu ambao wamevaa sare zinazofanana na mama, na wewe inabidi usimame kidogo, una zamu yako, lakini kwa zamu hii na wewe simama. Haleluya. Kwa hiyo kaeni. Muda mfupi sana, nimefanya kazi kwa muda mfupi, sehemu ngumu sana ambayo wanaabudu mambo yao, lakini Mungu amenipa watu ambao wamekubali kuongozana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana wote ambao tuko pamoja nanyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ninashindwa nisemeje, ila ninawashukuru watu wote mliofika kwa ajili ya kuangalia huduma ya watoto hao. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina. Ninawashukuru watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuja kwa ajili ya watoto. Mungu awabariki sana na Mungu akakumbuke kazi zenu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina zaidi la kusema, bali ninashukuru kwa ajili ya kufika kwenu na Mungu awabariki. Amina.
Amen.